Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daima lillah thumma salatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Maashara almuslimin, naomba video musikilize kwa mioyo yenu hata kabla hamuja kwenda kusikiliza kwa masikizi yenu. Video kama hii inaonesha juu ya uhatari ya Muislamu kuingilia heshima za watu, ambao kwamba hili limekuwa ni jambo la kawaida sana katika jamii yetu, ima katika mitandao au mitaani au majumbani. Watu kuvunjiana heshima, mtu anaona ni jambo la rahisi sana, lakini wallahi ungelijua hatari ya jambo kama hili, lau ungelijua ni namna gani Allah tabaraka wa taala anavolichukia jambo kama hili, sidhani. Na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie insha Allah taala video kama hii ni iwafikie watu wengi na iwe ni sababu insha Allah taala, kuanzia mimi ninayezungumza na hata wewe ambaye kwamba unanisikiliza, iwe ni sababu ya kuweza kukoma na kuingilia heshima au kuzivunja heshima za watu. Maashara almuslimin, kuna hadithi ambayo kwamba ni maarufu sana iliyopokelewa na Baraa bin Azib. Hadithi yenyewe ni ile pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliposema, arriba 73 baban, kwamba riba ina daraja katika madhambi. Mtume anasema arriba 73 baban, riba ina daraja ya madhambi 73. Niko na daraja ya kwanza, ya pili, ya tatu, 20, 30, 40, 50, 60, 71 na 2 na 3. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akasema, wa adnaha fil ithmi, na ndogo kabisa katika hizo daraja 73 katika madhambi, daraja ndogo kabisa katika hizo 73, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni mithlu an yankiha ar-rajulu ummahu, waliyadhu billahi min dhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema daraja ndogo katika hizo 73 ya madhambi ni mfano wa mtu kustarehe na mama yake mzazi. Mtu aenda kalale, lile tendo la ndoa ambalo kwamba analofanya kwa mke wake au kwa hawara wake, aenda akamlalishe mamake, aende akastarehe na yeye, ndiyo mfano wa dhambi ndogo kabisa katika hiyo 73. Yani tuseme ile ya mwisho kabisa ni mfano wa mtu kwenda kulala na mamake. Uliza ile ya kwanza ikoje? Kwa hivyo hatuko sana huko katika kulizungumza masala ya riba, lakini tusikilize ni hadithi mpaka mwisho ndio tuone ni wapi ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopagusia ili jambo la mtu kuharibu heshima ya watu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndogo kabisa katika riba ni mfano wa mtu kwenda kulala na mamake. Subhanallah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna arba riba. Sasa ay yani inna ashadda anwa'i riba fil ithmi wa a'dhamaha dhanban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kisha mbaya zaidi. Angalia huku Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa dhambi ndogo kabisa katika riba ni mtu kwenda kulala na nani? Na mama yake. Huko Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akasema basi kubwa zaidi, mbaya zaidi ya hilo ambalo kwamba tulilizungumza ni irdhu rajulil muslimi, ni mtu kuingilia, ai ihtiqaruhu watarafu'u alayhi, ni mtu kumdharau Muislamu mwenzake na wewe kujiona kwamba ni bora, ni mtu kumwingilia Muislamu mwenzake, ni mtu kumharibia Muislamu mwenzake heshima. Ikiwa dhambi ndogo la riba mfano wake ni mfano wa mtu kumwingilia nani? Mamake. Huku Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema basi mbaya zaidi hata kuliko hiyo ndogo ya riba ni mtu kuvunja heshima ya Muislamu mwenzake, ambapo kwamba wengi wetu tunalichukulia kwamba ni jambo dogo sana, wengi wetu tunalichukulia ni jambo rahisi kabisa, lakini kumbe ni baya zaidi hata lashinda zaidi ya kwenda kustarehe na mama yako. Bal Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akiwa anatuambia, man qutila, yoyote ambaye kwamba atakayeuliwa, duna malihi fahuwa shahidun, yoyote atakayeuliwa huku akiyatetea mali yake, yoyote ambaye kwamba atakayeuliwa, man qutila duna malihi au man qutila duna nafsihi fahuwa shahidun, yoyote atakayeuliwa huku akitetea nafsi yake, akitetea heshima yake, yoyote ambaye kwamba wa man qutila duna ahlihi, yoyote ambaye kwamba atakayeuliwa huku akitetea familia yake, akitetea heshima familia yake, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anampatia daraja kwamba huyu mtu atakuwa ni shahidi. Akiuliwa, mtu anakuharibia heshima yako, umejaribu kumkanya, mtu anaharibu mali yako, mtu anaharibu vitu vyako, mtu anaharibu familia yako, ukajaribu kudifaa, ukajaribu kuitetea, na bahati mbaya ukauliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wewe umekufa ukiwa ni shahidi. Na yule ambaye kwamba atakayeuliwa, yule ambaye kwamba alikuwa anakuharibia heshima, wewe ukapambana naye mpaka ukamua, huyo ni finari, moja kwa moja atakwenda katika moto wa Jahannam. Maashara almuslimin, tuchungeni sana. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hijjatul wadaa apanda katika jabali, akiwauliza masahaba, je, mwajua leo tuko siku gani? Masahaba wakaona labda itabadilishwa ile siku kwa jina, ataliita jina ambalo kwamba si lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hatuko katika siku ya Yaumun Nahri. Sema, kwa nini ya Rasulullah? Asema, mwajua tuko wapi hapa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, si tuko katika baladul haram, ndio katika mji mtakatifu wa Maka. Akamwambia, tuko katika mwezi gani hunu? Shaka katika mwezi wa Dhulhijja. Basi asema, kama vile ambapo kwamba ni utukufu wa hii ni siku, kama vile ambapo kwamba ni utukufu wa hunu mji, kama vile ambapo kwamba ni utukufu wa hunu mwezi, basi vile vile pia heshima, damu ya Muislamu ina utukufu kama vile vitu ambavyo kwamba vyenye utukufu. Kwa hivyo tuchungeni sana maashara almuslimin kuvunja heshima za watu. Tuchungeni sana maashara almuslimin kuharibu heshima za watu, kwa sababu tutakwenda kupambana na hali mbaya mbele ya Allah tabaraka wa taala ikiwa hatutalirekebisha jambo kama hili. Allah subhanahu wa taala ajalie iwe ni sababu ya mimi na wewe kuweza kujiepusha na kuvunja heshima za watu. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie iwe ni sababu na hidaya ya kuweza kurudi katika njia ya sawasawa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.